Kinachofanyika Ubelgiji ni kama sanaa, na ndio maana wale wazungu wakina Joseph Steven hapa wanatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya watu kama wakina Polepole. Kwa hiyo unapoona sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na yule jamaa ambaye alisema anataka kukinukisha, anataka Watanzania tupigane, bahati nzuri jeshi letu la polisi likachukua likamweka kwanza likamuhifadhi, kwa sababu taifa hili hatutaki kupigana. Wale wazungu ambaye ni Joseph Steven hapa na mwenzake McAllister hawawezi kufurahia hata kidogo. Na ndio maana wanapoona taifa limetulia, tunaelekea kwenye uchaguzi, lazima watafute wakina Joseph Gwajima ambao muda wote ni puppet, wanapenda kupiga kelele, wanapenda kuhakikisha taifa letu halikai kwenye amani muda wote. Yule Joseph Steven hapa ana uwezo wa kuonga hawa wakina Polepole zaidi ya USD 300,000 kwa mara moja tu, kwa ajili ya kuhakikisha wanavuruga amani na kupeleka peleka masuala ya Tanzania yaende tenge. Lakini nimesikia jana watu wanachangia michango yao kwenye mitandao ya kijamii wakizungumzia bunge la Ulaya limezungumzia Afrika nzima, halijazungumzia Tanzania. Limezungumzia Afrika nzima, nchi yoyote ambayo inafanya haiendeshi uchaguzi kuvishirikisha vyama vya upinzani. Tanzania hii chama cha upinzani sio Chadema tu. Vyama vya upinzani viko 19 na vyote vinashiriki uchaguzi, ila kuna chama kimoja ambacho ni kilisema chenyewe kinajitoa kwenye uchaguzi na kimeandika no reform no election, hawataki uchaguzi. Kwa hiyo vyama vingine 18 na sisi viko kwenye uchaguzi. Sasa leo unatuzungumzia chama kimoja tu ndio unataka kuleta story. Kwa hizo story za chama ambacho kimejitoa kwenye uchaguzi kaa pembeni. Na ndio maana leo tunamwambia Humphrey Polepole, yeye amejidelete mwenyewe, amejiondoa mwenyewe, ametoa sababu zake. Lakini sababu kubwa ambayo sisi wanaharakati tunasema haiwezekani wewe mteuzi, mtu aliyekuteua yupo na cheo ulichoteuliwa ni cheo cha kidiplomasia. Cheo cha kidiplomasia huwezi kuchukua barua ukaweka kwenye mitandao ya kijamii. Ukitaka kumuona huyu jamaa amnazo, huyu jamaa ana mikakati yake ya taifa hili, huyu jamaa anatafuta kitu kwenye taifa letu la Tanzania. Haiwezekani barua ya diplomatic uiweke kwenye mtandao wa kijamii. Wakati wanakuteua hatukuweka barua kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo ukiona huyu mtu ana kitu kibaya anachokitafuta kwenye taifa letu, unaona tu anachokitafuta kipo. Na ndio maana tunasema hawa wazungu wanaomtumia bado tunaendelea kufuatilia hela walizompa wakina Joseph Steven hapa ambaye ni mwenyekiti wa IDU na David McAllister ambaye ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya bunge la Ulaya, ambao ndio hao ambao wako busy kuhakikisha kwamba Chadema inaingia kwenye uchaguzi wakati Chadema imejitoa kwenye uchaguzi. Hao wote wanaomtumia Humphrey Polepole niwaambie hawatafanikiwa. Taifa hili mtalijadili Ubelgiji, mtalijadili Munich, lakini taifa hili litaendelea kuwa taifa la amani na utulivu. Na mwezi Oktoba uchaguzi unafanyika, na ndio maana tume mnaona kila muda inatoa taarifa kwa waandishi wa habari, taarifa kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunaelekea kwenye mchakato sasa hivi, vyama vinafanya michakato ya ndani kupata wagombea wao ubunge na udiwani na maraisi, ili mwezi Oktoba ukafika, wale waliosimamishwa kwenye urais tunaenda kwenye uchaguzi. ACT wamesimamisha, vyama vingine vimesimamisha, na wagombea ubunge na udiwani tunaona kura za maoni zinaendelea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunamwambia Humphrey Polepole kile anachokitafuta kwenye nchi yetu hatafanikiwa.
Hello! Follow our Instagram page at Vibes FM 106.5 for breaking news, real-time updates, trending stories, and trusted info that keeps you informed every day.